Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetembelea wahanga wa mafuriko jijini Dar es Salaam na kutoa misaada ya chakula, maji ya kunywa na mafuta ya kupikia, vyote vikiwa na jumla ya shilingi milioni 25. Mwenyekiti wa Chadema Taifa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai, Mheshimiwa Freeman Mbowe, akiongozana na wabunge wa chama hicho, wakurugenzi sambamba na maafisa wengine wa Chadema, walitembelea maeneo yaliyokumbwa na mafuriko na kujionea hali halisi ilivyo. Viongozi hao waliweza kuwasikia wahanga wa mafuriko katika maeneo waliyotembelea, ambapo wengine hawakuwa na mahala pa kuishi, huku wakipoteza familia zao katika janga hilo. Hii ndio hali halisi walioshuhudia Chadema katika ziara yao fupi ya kutoa msaada kwa wahanga wa mafuriko jijini Dar es Salaam. Mama huyu na mtoto wake ni mmoja wa wahanga wa mafuriko hayo ambao hawana mahala pa kuishi, huku akilazimika kumlaza mtoto wake juu ya meza.
Nimeshasimama hapa mlangoni, sina kitu wala nini jinsi ya kufanya, nikaona maji au kwa nguvu yanakuja. Kwa hiyo nilikuwa sina hata jinsi, nimekuta baba mmoja ndio kanisaidia huyo mtoto, lakini na vitu vyote vimeshaondoka, ndio hapo sasa hivi naona. Kwa hiyo nyumba ndio imeshimika, ndio imeshindika hapo. Kwa hiyo lobaki ni meza tu.
Viongozi hawa hawakuishia hapo, bali walifika katika makambi waliohifadhiwa wahanga wa mafuriko, na hapa wapo katika kambi ya Azania ambayo imewakusanya wahanga kutoka Msimbazi zaidi ya 600. Walipatiwa maelezo ya kina kutoka kwa viongozi wa maeneo hayo.
538, wanawake, wanaume na watoto wadogo. Na mpaka hivi sasa tabu ambayo tumeshaipata ni ya mmoja kuwa amefariki, ambao mwili wake umekutwa huko ndani ya nyumba. Yeah.
Hapa hapa kwenye kambi hii
Amefia hapo, maana hawa ni wote wametoka hapo kwenye Jangwani Minazini, bonde la Jangwani, ndio.
bonde la Jangwani.
Kwa hiyo wale ambao tumewatoa pale ndio tumekuja kuwahifadhi hapa.
Poleni sana.
Magonjwa ya mlipuko kama kuharisha hayakuwa mbali katika kambi hii, kama anavyoelezea mtaalamu wa afya aliyokuwa eneo la kambi.
Wengi sana kwa sababu walikunywa maji na walikaa sana kwenye mvua. Kwa mpaka sasa hivi kesi zinazoongoza sana ni zile za pneumonia, kifua kikuu zaidi. Na kuna watu wachanga ambao tumewapata wengi tunawapeleka Mnazi Mmoja kwenye kituo chetu kipya cha postnatal, kwa sababu mazingira kama hayafai kwa watoto wadogo.
Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema ambaye alilazimika kukatisha ziara yake katika jimbo la Hai ili kuja kutoa pole kwa wahanga hawa, alitoa mapendekezo kwa serikali kuhusiana na janga hilo.
Bado kuna umuhimu wa kuunda vikosi vingine ambavyo vitajikita katika baadhi ya mitaa ambazo wananchi wako kule hawana mahali pa kulala, hawana chakula. Kuna hatari kubwa sana ya magonjwa ya mlipuko. Maeneo yote iliyopita kuna kinyesi cha binadamu, mifumo ya maji taka imefumuliwa, vyoo vimefumuliwa, kuna vitu vimezikwa ndani, hatujui kama bado kuna miili ya watoto imekuwa trapped ndani. Na vifaa vya kuzoa tope lile kama mabuldoza na nini hayawezi kufika kwa sababu miundombinu imejengwa vibaya. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kutengeneza vikosi vingine vya uokoaji au vya misaada, sio tu katika vituo kama hivi, lakini viingie kwenye hayo makazi ambayo bado kuna wananchi wanalala kule na wako katika hali mbaya sana. Wanaweza wasiwe wana hofu ya kuathirika kwa maji katika hatua ya sasa, lakini wanaweza kuathirika kwa magonjwa ya mlipuko kwa kiwango kikubwa mno, ambacho ningeomba kwa kweli serikali isikie sauti hii, na tutaendelea kuwasiliana na viongozi wa serikali, tutaendelea kushauriana kwamba jamani, pamoja na kazi nzuri inayofanywa kwenye vituo hivi, kuna wajibu mkubwa sana wa kupeleka nguvu nyingine, vikosi vingine, bila kuwaacha hawa, kwa wale ambao bado wako mabondeni wanajaribu kuokoa mali zao.
Taarifa zinadai kuwa zaidi ya watu 23 wamepoteza maisha katika mafuriko hayo.